Shutuma ambazo zimekuwa zinamuandama kwa muda mrefu sana. Leo akaamua atoe ya moyoni, na katika kauli yake ambayo ameitoa ametishia, sasa sijui ametishia ama yuko sahihi, ametishia kung'atuka kabisa kwenye nafasi yake ya umakamu mwenyekiti. Lakini taarifa pia ikufikie kwamba Young Africans wametoka wako Morogoro baada ya mechi yao kumalizika, wanakwenda kucheza Iringa.
Ndio.
Sasa kuna mambo yameibuka. Hayo mambo yanamhusisha makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Frederick Lugano Mwakalebela. Sasa kwa kweli ameamua kutoa ya moyoni, akasema kwamba
Yaani mimi kwa kweli leo nimesikitika sana mpaka naamua kusema na maneno haya na naongea huko nikiwa natoa machozi. Mimi nilikuwa nikisema mambo mengi sana kuhusiana na Yanga, lakini naamua kukaa kimya tu kama mjinga kwa ajili ya kuleta amani na utulivu. Mimi nimekwenda Iringa tangu Jumanne wiki iliyopita kwa ajili ya kwenda kumuuguza mamangu yuko Kilolo kwenye kituo cha Amani Center, kiko Kilolo cha watoto yatima. Baada hapo nimerudi na mama juzi nyumbani, nimekaa jana na leo nimeondoka, nimefika hapa Dar es Salaam. Mimi naambiwa kwamba nimebuku hoteli hiyo nataka kuihujumu Yanga. Mimi si hata yani hiyo hoteli ambayo wanaoizungumzia wamebuku watu ofisini, hawajawahi kunipigia hata simu, hawajawahi hata kuniambia lolote mimi kuhusiana na hiyo hoteli ambayo Yanga inafikia. Naambiwa kuja toa leo maneno kwamba Mwakalebela anaihujumu Yanga kwa naenda kwenye hoteli ambayo ya Lipuli. Jamani, mimi naomba kama tumechokana mniambie mimi niache uongozi. Kwa kweli naomba niwaachie kwa amani. Kama kweli mnakubaliana nayo wanaoambia wanaongea watu, mniache niwaachie kwa amani Yanga. Nimechoka, nimechoka. Kila linalokuwa libaya ni la Mwakalebela. Kila hivi mimi na nguvu gani kwenye Yanga kufanya hivyo?
muache.
Yaani amekuwa na nguvu kiasi ambacho akitamka linakuwa. Sasa anajiuliza hiyo nguvu anayo ama hana.
Kuna wimbo mmoja unasema, unaimba ukiona mtu mzima analia, asa ujue kuna
Mm.
Ukiona mtu mzima
jambo, si bure.
Mwakalebela.
sawa tu, ujue kuna jambo.
Unajua ngoja
Nani anayeongea haya maneno haya? Lakini
Mwakalebela anashindwa kuelewa tu kitu kimoja.
Na kwani Rashid ongea maneno.
Simba na Yanga ni timu kubwa sana kwa Tanzania.
Na yeye anajua.
Kwa namna yoyote ile Simba na Yanga inapokuwa na nyakati ngumu, hasa hususan kwenye matokeo, watu wa kwanza kabisa huwa kuharibikiwa huwa ni viongozi wa hizi timu. Kwa hiyo kuna kila aina ya maneno kiongozi ambaye anapaswa kujifunza kuhendo, sio? Inawezekana anayozungumza Mwakalebela iko sahihi, lakini je, hali ya Yanga iko shwari? Umeelewa?
Lakini yeye anahoji kwa nini yeye tu?
Kwa hiyo ndo yeye tu, kwa sababu ni yeye tu, kwa sababu watu hawaoni kama yeye anafanya shughuli. Yaani yeye anasema ni yeye kwa sababu watu wanaona kama yeye afanye shughuli.
Sasa kama wanaona afanye shughuli na wanajua afanye shughuli, mbona wanamtwisha shughuli ya kubuku hoteli?
Sasa Sasa kwenye hayo mazingira ndio maana nakwambia kwenye mazingira kama hayo, unaelewa?
Unamtwishaje?
Inawezekana ni Mwakalebela kama amepanic, lakini mimi naona wala hakupaswa kuwa hivyo alivyozungumza.
Hapana, lazima mimi hata ningekuwa mimi singekubali.
Hapana, wala hapana.
Lakini sema
Kama wewe
Ngoja subiri nimpigie Bumbuli hapa.
subiri kwanza.
hutaki maneno jiuzuru.
Nampigia Bumbuli, ngoja tumpige.
Ndio, kama hutaki maneno jiuzuru.
Ngoja tuwaulize watu wa Yanga viongozi wanasemaje.
Lakini maneno lazima, kwa sababu hizi ni timu ambazo zinaendeshwa sometimes na psychology.
Sio kwa kusingiziana namna hiyo bwana. Ngoja tuwapigie Yanga viongozi tuwasikilize hapa. Ngoja tulia. Ala.
Niambie.
Safi Hassan Bumbuli, mambo vipi babu?
Safi, kwema.
Kwema, habari za Iringa?
Tuko Morogoro.
Mko Morogoro bado eh? Iringa safari inaanza lini? Leo hii ama kesho?
Kesho asubuhi.
Kesho asubuhi. Vipi hali ya vijana na msafara mzima kwa ujumla wake?
Hali ya vijana iko vizuri, Mungu. Majeruhi na mgonjwa Metacha Mnata na majeruhi Lamine Moro anaendelea vizuri. Metacha leo amefanya mazoezi. Sasa mazoezi mepesi mepesi kidogo hapa ya kurecover, kuweka mambo sawa kwenye kikosi kabla ya safari ya kesho. Unajua jana tumetoka kwenye mechi na ukiangalia idadi kubwa ya wachezaji walicheza jana kutoka wale 22 tuliokuwa tumesafiri, 18 kwenye benchi na tukafanya substitution kama 4. Kwa hiyo unaona idadi kubwa ya wachezaji walicheza. Kwa hiyo waliokuwa wanafanya mazoezi yale ya nguvu kabisa walikuwa kama watatu wanne hivi. Kwa hiyo mwalimu akaona si busara kwenda kwenye training pitch tukaanza kufanya mazoezi ya nguvu. Kwa hiyo akachukua tu muda mfupi kwa ajili ya kufanya recovery session, watu wanyooshe nyooshe misuli. Kwa hiyo wale ambao hawakucheza jana ndio kidogo Walifanya mazoezi ya nguvu ingawa hayakuwa ya nguvu sana.
Ndio, wakati hayo yakiendelea, kumekuwa na maneno maneno kidogo yameanza kuibuka hapa, tukasema hapana, lazima tupate ufafanuzi kutoka kwenu juu ya malalamiko ya makamu mwenyekiti wa klabu yenu ya Young Africans Bwana Mwakalebela.
Sasa hayo ni vizuri ukampigia mwenyewe makamu mwenyekiti au hawatafuta watu wanaomshutumu. Sisi kama Yanga hatujawahi kumshutumu makamu mwenyekiti kwenye hilo kama klabu, kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo.
Kutoka kwenu ni kwamba hoteli ni yeye amefanya hiyo kazi ya booking.
Hoteli huwa viongozi, hakuna kiongozi yoyote anayeshughulika na kufanya booking ya hoteli kwa wale ambao wapo kwenye kamati ya utendaji. Viongozi wanaoshughulika na kufanya booking ya hoteli ni secretariat, na tunashangaa maneno haya ya wanayanga yanatoka wapi? Unaona, secretariat ndio wanafanya utaratibu wote wa kuendesha timu, kubuku hoteli na mipangilio yote.
Ndio.
Ndio maana unaona mimi hapa niko na timu Morogoro na tupo katika hoteli ya KK Hoteli. Yaani sisi kama mjumbe wa kamati ya utendaji labda yupo eneo fulani, ndio tunaweza tukamuomba tu consultation kwamba bana, tumetaka kufanya booking kwenye hoteli fulani, inakuwaje? Yeye atoe maelekezo, labda atoe maoni yake kuhusiana na hiyo hoteli tunayoibuku au kuhusiana na huduma tunayohitaji sehemu fulani. Lakini hakuna mjumbe wa kamati ya utendaji, si mwenyekiti, si makamu mwenyekiti ambaye ana influence kuhusu hoteli. Kwa hiyo ni maneno maneno tu ya wanachama yanazungumzwa, ndio maana unaona wakati mwingine hatutaki kuyazungumzia kwa sababu sisi tunaipa mileage kubwa ya kutoka kwenye focus ya mambo ya msingi, tunakaa kubishana bishana kwenye vitu visivyokuwa na maana.
Asante sana Bumbuli kwa ufafanuzi.
Nashukuru.
Taarifa kutoka Secretariat ya klabu ya Young Africans.
Sasa kwani makamu anafanya kazi ya secretariat?
Subiri. Subiri. Subirini basi kwanza.
Ufafanuzi umetoka lakini.
Subirini basi.
Kapani kinakwambia
Ndio maana nikasema
Amepaniki.
makamu kapani kitu.
hivi, Simba na Yanga ndio timu kubwa kwa hapa Tanzania. Si ndio? Na mara nyingi tumekuwa tunafanya na Mtibwa na Azam.
Na Mtibwa na Azam.
Tumekuwa tunaiga vitu vingi sana kutoka kwa walio tutangulia, kwa maana ya ligi mbalimbali duniani. Hawa viongozi wakati mwingine wajaribu kutazama na katika engo hiyo pia, sio kwa namna tu kuendesha klabu, hata wao wenyewe pia wajaribu kuangalia hivyo vitu kwa baadhi ya watu ambao wameendelea. Sisi wafundishi kazi, ila nitakupa incident ndogo tu iliwahi kutokea. Messi, kiongozi wa FC Barcelona, nafikiri alikuwa Eric Abidal yule, akasema viongozi wa Barcelona wamesababisha kiasi kikubwa sana aliyekuwa kocha wa Barcelona Ernesto Valverde afukuzwe kazi au ashindwe kuitumikia Barcelona vizuri kwa sababu wachezaji walikuwa hawajitumi. Messi akatoa povu akasema kama wanahisi mchezaji wote ambaye anasema hajajituma kipindi cha Valverde asimame amtaje jina aseme sijajituma, au fulani amshike kichwa kwamba hajajituma. Kwa hiyo na yeye kiongozi alitakiwa kusema tu kwamba mimi si nimesema ninahujumu timu. Kama nilikutwa kwenye labda hoteli ya Lipuli, basi ningepigwa hata picha ushahidi. Au kama mtu aliniona aje aseme. Yeye tu anasikia tu maneno tu, unasikia maneno tu, unasema maneno na wewe unatoa majibu tu kwenye kile ambacho umekisikia tu, kwa sababu tu hakuna hoja ambayo inakusababisha wewe utoe povu.
Ndugu yangu, nikwambie jambo moja.
Mwakalebela Iringa kwao lakini.
Nakashasema kwamba alikuwa kwao Iringa.
Na
Kwa hiyo kwa nini afikirie huko?
nyinyi kama mnazunguka mnaanza kuona Mwakalebela kama amepaniki, mimi niseme tu ukweli.
Kapaniki.
Hawa mashabiki na wanachama, acheni kuzusha maneno.
Alafu mimi sijamsikia muda mrefu ujue.
Ngoja kwanza.
Huwezi kuwapangia.
Subiri kwanza, subiri. Acheni kuzusha maneno.
Mashabiki wapo kusema.
Ngoja, sikiliza kwanza. Kiongozi hapa ameshasema. Kiongozi yoyote ama mjumbe yoyote wa kamati ya utendaji hafanyi hiyo kazi. Sasa nyinyi mnayatoa wapi hayo maneno?
Sasa kwani sisi inatuhusu nini?
Na
Inahusu nini maana yake nini?
Yaani sisi
Msikurupuke.
ndio maana nikasema kwa nini
mashabiki tuambie sisi majukumu yako.
Maana yake mnakurupuka, mnaongea ongea tu vitu kama hivyo ambavyo havina nani nani.
Mwakalebela naye hapani? Kwani yeye hajui majukumu yake ni yapi?
Kwani hajui majukumu yake?
Sangesema tu kwamba bwana mimi binafsi sitaki kufanya hivi na hivi mpaka hapa.
Mashabiki hawapangiwi.
Sasa wengine ndio ongee tu ovyo ovyo.
Hizo tuhuma zinatoka wapi?
Sasa kwani basi ngoja.
Si angezungumza na yeye tu kawaida.
Kama kiongozi atafuti hoteli, kwani GSM ni kazi yao kusajili timu?
Haya, swali la msingi, subiri.
Hayo sasa ni ya kwako wewe na wale.
Swali la msingi.
Lakini kimsingi ni kwamba
Kwani mashabiki walienda wakati analia?
Sasa mbona mashabiki wanaongea kuhusu GSM?
mashabiki hawapaswi kuongea wasivyovijua.
Mashabiki walilia wakati wanamwambia?
No, lakini kiukweli kwa maneno ambayo amezungumza Bumbuli juu ya swala la kubuku hoteli, ni nani ambao wanahusika kufanya, wajifunze.
Yaani iko hivi.
Yaani kwanza hapa manake washapigwa.
Yule iko ngoja.
Mashabiki washapigwa kwamba tumekurupuka.
Yule iko Iringa. Yule iko Iringa, sio? Yule iko Iringa. Na Mwakalebela ni mkazi wa Iringa. Na amekuwa maarufu huko, amezaliwa huko, amefanya mambo yake mengi huko, sio?
Sawa sawa.
Inawezekana miongoni mwa wajumbe wa secretariat ya Yanga wakampigia simu. Bwana bosi, uko wapi? Bwana niko Iringa.
Bwana bosi hoteli, ngoja basi.
Kashasema hajapigiwa simu, usitengeneze incidents.
Sasa
Ngoja basi.
Kasema hajapigiwa.
tuseme
Ngoja.
Sio tuseme, kasema mwenyewe hajapigiwa.
hajapigiwa, si ndio? Ila maneno kayasikia. Maneno sikayasikia.
Na wala kina Bumbuli hawajampigia.
Yes, kiongozi wa Yanga taratibu za uongozi wa Yanga anazijua.
Weka nukta hapo kwanza.
Kwa nini sasa atoe majibu ya namna hiyo?
Sasa kwa nini atoe majibu ya namna hii?
Yes, anajijua majukumu yake ni yapi, angesema mimi sio jukumu langu.
Kwa nini aseme maneno haya?
Yanamchoma.
Na kwa nini amchome?
Yanamchoma vipi?
Kwa nini amchome?
Kila siku mnaongea ongea tu maneno mnamzushia zushia.
Wenyewe wanasema hivi.
Haiwezekani.
Ye nani yeye mnamzushia zushia kila siku?
Basi kama imemuuma juzuru.
Yaani makelele ya mpangaji hawezi kunyuma baba mwenye nyumba kulala kwenye nyumba
Kama